Waheshimiwa wanahabari, karibuni sana makao makuu ya Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA. Leo tumewaita mahususi kwa ajili ya jambo moja. Itakumbukwa kama wiki moja iliyopita tuliwaita hapa tukawaeleza utaratibu wa chama na ratiba ya chama kwa ajili ya uteuzi wa wagombea udiwani na wagombea ubunge. Kwa sababu chama kishateua mgombea urais na mgombea mwenza, sasa tulikuwa na ratiba ya uteuzi wa wagombea udiwani na wagombea wa ubunge. Tuliwaeleza siku ile kwamba wagombea wa udiwani kikao cha uteuzi kitafanywa tarehe 20 na 21, na tukawaambia wagombea wa ubunge kamati kuu kwa ajili ya uteuzi itakaa tarehe 23 na 24, na tunaweka hizo siku mbili kwa maana kwamba kama hatutakuwa tumemaliza ile siku ya kwanza. Sasa tumewaita leo ili tuwape taarifa kwamba kikao cha uteuzi wa wagombea udiwani kwa mujibu wa katiba ya chama kimekaa jana na tumefanikiwa kumaliza kazi ya kuteua wagombea udiwani nchi nzima, na idadi tutawapatia. Tumeteua jana wagombea wa udiwani wa nchi nzima. Baada ya uteuzi jana, tumeandika barua rasmi kwa mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kumjulisha kwamba sasa CHAUMMA tumekamilisha kazi ya kuteua wagombea wa udiwani na kuanzia leo wako tayari kwenda kuchukua fomu za kuomba kuteuliwa na tume. Na maelekezo yetu sisi kama chama, wagombea wa udiwani wanakwenda kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi au kwa wasimamizi wasaidizi au wasimamizi wa uchaguzi wakiwa na nyaraka zifuatazo. Wagombea wa udiwani wataenda kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wakiwa na barua za utambulisho za makatibu wao wa majimbo, au pakiwa na shida itakuwa ni katibu wa wilaya, pakiwa na shida itakuwa ni katibu wa mkoa. Lakini katika hali ya kawaida watakwenda na barua za makatibu wa majimbo yao ambazo ni za utambulisho kwa ajili ya kuchukua fomu kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Na wameanza leo, wengine wameanza asubuhi kwa sababu tuliwataarifu jana kwamba tumeshateua, wameanza kwenda kuchukua. Kwa hiyo tumewaita ili tuwataarifu. Uteuzi wa wagombea wa ubunge kama ambavyo tulisema, kamati kuu itakaa tarehe 23 na 24, lakini tunalenga tarehe 23 tukamilishe. Na tukimaliza kuteua, kwanza tutapeleka orodha ya wagombea waliyeteuliwa kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini pili, wateule hao wataenda kuchukua fomu za kuomba kuteuliwa na tume kwa wasimamizi wa uchaguzi wakiwa na barua ya utambulisho ya katibu mkuu. Kwanza tume itakuwa na orodha yao, lakini wao watakuwa na barua ya utambulisho ya katibu mkuu, na tutawapa hiyo orodha waandishi wa habari, na tutawapa tume hiyo orodha hiyo tarehe 23 tukikamilisha. Kwa hiyo wagombea wa ubunge popote walipo, kwa sababu hawajateuliwa, hawawezi kwenda tume kuchukua fomu za kuomba wateuliwe na tume, kwa sababu lazima uteuliwe na chama ndio uchukue fomu ya tume. Wagombea wa udiwani popote walipo wanatakiwa kuanzia leo kwenda kuchukua fomu za tume kwa sababu wameteuliwa jana. Na jumla ya wagombea wa udiwani waliyeteuliwa kwa upande wa Tanzania bara, jumla ya wagombea wa udiwani walioteuliwa, kwanza jumla ya kata tulizonazo Tanzania bara ambazo zinatakiwa kuwa na wagombea mmoja mmoja ni kata 3962. Hizo ndo kata za Tanzania bara. Wagombea ambao sisi CHAUMMA tumewateua jana na leo wanatakiwa kwenda kuchukua fomu ni wagombea 3182. 3182. Kuna kata ambazo michakato yao unaona hapo kuna pungufu ya karibu kata zinaweza kufika 400 na kidogo katika hesabu hiyo. Kuna kata ambazo michakato yao bado inaendelea.
Kwa sababu tukaona kwamba tusicheleweshe watu wote kwa ajili ya kata chache ambazo zinaendelea na mchakato. Kwa hizo zinazoendelea na mchakato zitaendelea, zikikamilisha zitaletwa kwenye sekretarieti kwa mujibu wa kasima ya mamlaka ya uteuzi, ili kasibu mamlaka yake kwenye sekretarieti ya chama makao makuu, kwamba hizo kata zako kwa zimechelewa zinaweza kuleta hayo majina na wakateuliwa na sekretarieti wakaenda kuchukua fomu. Kwa sisi kwetu kuchukua fomu za ndani ya chama, kuomba uteuzi ndani ya chama na kuteuliwa, mchakato utaendelea mpaka tarehe 27 ambayo ni siku ya mwisho. Lakini ambao tumeshawateua mpaka sasa ni hao katika kata 3182 kati ya kata 3962. Kwa hiyo wanayetaka kuomba kugombea au kuteuliwa kugombea udiwani kupitia Chaumma wasikate tamaa, bado wanaweza kuendelea na kuomba fomu na kuchukua fomu, na uteuzi utafanywa na sekretarieti usiku na mchana mpaka tarehe 27 wanaweza kufanya namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo tulitaka tuwapatie. Sasa ukitaka orodha hii kimikoa, ukitaka kimikoa, idadi ya kata katika mkoa na kata ambazo tumeteua jana iko hapa kwenye karatasi hii. Iko kwenye karatasi hii. Sasa naweza nikawasomea na naweza pia tukawapatia baadaye. Kwa hiyo kwa mfano mkoa wa Tabora, mkoa wa Tabora una kata 206. Mkoa mzima wa Tabora una majimbo 12, una kata 206. Lakini kata ambazo wagombea wake wameteuliwa jana ni kata 170. Kigoma ina kata 139. Kata ambazo wagombea wake wameteuliwa ni kata 120. Katavi ina kata 58. Jana wagombea walioteuliwa wameteuliwa wagombea wote wa kata 58. Shinyanga kuna kata 130. Wagombea jana wameteuliwa katika kata 120. Mara kuna kata 179. Wameteuliwa wagombea wa kata 166. Simiyu kuna kata 133, wameteuliwa wagombea wa kata 114. Dodoma kuna kata 209, wameteuliwa wagombea katika kata 187. Morogoro kuna kata 241, wameteuliwa wagombea katika kata 212. Singida kuna kata 136, wameteuliwa wagombea kwenye kata 104. Arusha kuna kata 158, wameteuliwa wagombea katika kata 100. Kilimanjaro kuna kata 174, wameteuliwa wagombea katika kata 164. Tanga kuna kata 245, wameteuliwa wagombea katika kata 190. Manyara kuna kata 142, wameteuliwa wagombea katika kata 120. Pwani kuna kata 135, wameteuliwa wagombea katika kata 117. Dar es Salaam kuna kata 102, wameteuliwa wagombea katika kata zote 102. Mtwara, Lindi kuna kata 156, wameteuliwa kwenye kata 98. Mtwara kuna kata 191, wameteuliwa wagombea kwenye kata 112. Ruvuma kuna kata 173, wameteuliwa wagombea katika kata 98. Iringa kuna kata 106, wameteuliwa wagombea katika kata 89. Mbeya kuna kata 181, wameteuliwa wagombea katika kata 87. Rukwa kuna kata 97, wameteuliwa wagombea katika kata 84. Songwe kuna kata 96, wameteuliwa wagombea katika kata 78. Njombe kuna kata 107, wameteuliwa wagombea katika kata 97. Kagera kuna kata 192, wameteuliwa wagombea katika kata 176. Mwanza kuna kata 191, wameteuliwa wagombea katika kata 121. Na Geita kuna kata 122, wameteuliwa wagombea katika kata 98. Jumla yake nani Tanzania nzima, Tanzania bara ina kata 3962, wameteuliwa wagombea katika kata 3182 kama ambavyo nimewaambia. Na kata ambazo bado Wagombea wake hawajateuliwa ni kata 780. 780. Hizo ni kata ambazo wagombea wake hawakuteuliwa jana. Kama nilivyosema, tutaendelea na zoezi la kuteua kwa sababu unapokuwa na wagombea wengi na majina yatakuwa yawasilishwe, kuna watu wanachelewa kuwasilisha, kuna watu ambazo nyaraka zao zilikuwa hazijakamilika. Kwa hiyo tumewaambia wakamilishe hizo nyaraka. Kwa hiyo kuna watu ambao ilikuwa inabidi kura za maoni zilikuwa hazijafanyika, tumeambiwa wakamilishe kura za maoni. Kwa wakikamilisha hayo mambo yote, kama nilivyosema, tutaendelea kuteua na baadaye tutawatangazia mpaka mwisho tutakuwa na wagombea wa udiwani katika wakata ngapi kati ya kata zote hizo za bara 3962. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo, na kama kuna maswali tuko tayari kufafanua. Lakini kitu ambacho nisisitize, wagombea udiwani wamekwisha teuliwa. Tumekwisha andika barua tume kuwaambia sasa wanaweza kuwapa wagombea wetu fomu. Tunaomba makatibu wa majimbo, makatibu wa wilaya na makatibu wa mikoa wasaidiane kuhakikisha wagombea wetu wa udiwani bila kucheleweshwa wanapata barua za utambulisho kwa tume na wanaenda kuchukua fomu za kuomba kuteuliwa na tume. Na sisi tunafuatilia ili kuhakikisha wagombea wetu wanapewa fomu kama inavyostahiki. Nawashukuru sana.